Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemaliza ziara yake ya kikazi ya siku 7 mkoani Mara, huku akiwataka viongozi wa ngazi mbalimbali mkoani humo kutokukaa ofisini na badala yake waende vijijini kutatua kero za wananchi. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ana taarifa kamili.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo amekamilisha ziara yake hapa mkoani Mara kwa kutembelea mradi wa maji wa Mgango Kiabakari, kituo cha afya Mrangi, lakini pia kutembelea katika nyumba ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifika kwa mara ya kwanza wakati akiwa katika harakati za kutafuta uhuru. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la Mrangi, mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini Profesa Sospeter Muhongo akamweleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa changamoto mbalimbali zilizopo katika jimbo hilo.
Mwaka 61 Mwalimu Nyerere alitoa ahadi ya barabara ya Busekera mpaka Musoma ijengwe kwa kiwango cha lami.
Baada ya kufanyika kwa mkutano huo katika kijiji cha Mrangi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akafanya kikao cha majumuisho.
Na mimi mwaka huu nimepokelewa kwa staili tofauti kabisa, mabango yamekuwa mengi, yote yanazungumzia issues mbalimbali. Nyinyi wenyewe mmeona mambo mengi, mmejibu wenyewe. Mimi nilikuwa nawapa ujumbe tu, mjue kwamba matatizo yaliyokuwepo hapa ni yenu nyie. Kwangu mie nilikuwa najaribu kusheneza tu miradi ambayo inatekelezwa. Hakuna ajui kama kuna miradi ya umeme inatengenezwa. Hakuna ambaye ajui mkakati wa afya, hata fedha mnazoletewa. Hakuna ambaye ajui kama barabara zinajengwa kwenye maeneo yenu. Tumetenga fedha, wakandarasi wameshatangazwa, kila kitu kiko hapa hapa. Kulikuwa hakuna haja ya waziri mkuu kuja au aje makamu wa rais au atakapokuja mheshimiwa rais akute mabango ya kuzungumzia mgogoro wa ardhi kati ya kijiji na kijiji.
Na kisha baada ya kufanyika kwa kikao hicho, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akawaaga Wanamara na kurejea jijini Dar es Salaam. Augustine Mgendi, Azam News, Musoma.